Hata kwa simu. Sasa kama ulipanga uniangushe kwa maneno mabaya, unichafue, iwe mwanzo na mwisho. Narudia.
Ya Bwana. Ninajua umeona habari hizi ambazo zina trend, zimetrendi au zinaendelea kutrendi, kuchukua kasi, kushika kasi kwenye social media, zikiwaelezea watu wawili. Wa kwanza kabisa ni mama yetu Upendo Nkone, lakini wa pili ni Martha Mwaipaja. Habari hizi zimesikitisha wengi na kusononesha wengi kwa sababu tusingetegemea kuona majibu ya aina hii kutoka kwa mwimbaji Martha Mwaipaja. Ambaye watu wengi wanasema huyu dada ni mnyenyekevu, huyu dada amejifunza kunyamaza, huyu dada hashindani na mtu, huyu dada ni mcha Mungu sana, ni mnyenyekevu, huyu is so humble, is so humble. Sasa nafikiri watu wengi kwa habari hizi walizoziona, matamko ya Martha Mwaipaja kwa mama yake wa kiroho Upendo Nkone yamesikitisha watu wengi sana, yamesikitisha watu wengi sana. Inaonekana kana kwamba Martha hahitaji kabisa kuonywa. Inaonekana kana kwamba Martha hahitaji kabisa kukemewa, hahitaji kurudishwa kwenye njia, na inaonekana kana kwamba Martha ameshajipata pesa alizo nazo, ana uwezo wa kumfanyia mtu chochote kile ambacho akiamua kutaka kumfanyia, ana uwezo, ana uwezo, ana uwezo, na ndio maana ametokea kwenye social media na kuonyesha kwamba ana uwezo wa kumkokota Upendo Nkone mahakamani na akamweleze maneno aliyoyasema kwenye hizo platform au kwenye hizo social media. So nataka tu ni kuwekee na wewe usikilize, ni kuwekee na wewe usikilize, alafu sasa nawe utaangalia, utapima, utasema yes, huyu ni mtumishi wa Mungu kweli au ndio wale wale ambao Bwana alisema watasema Bwana Bwana, lakini si wajui kabisa.
Kuna karoho fulani kabaya huwa kanaambatana na mtu anapoingia, anapoanza kuinuliwa, karoho fulani kakuona kwamba wewe mtu fulani hivi utaniambia nini?
Ni mbabe, yeah. Na hamna mtu anakuambia chochote.
Nikifanya tu watu shangwe, nikisema tu haleluya, watu umati wote huu unaniheshimu. Why you?
Sasa leo nataka niongee, naongea kitu kuhusu Upendo Nkone, mwimbaji wa nyimbo za Injili Upendo Nkone. Umeingia kwenye media hizo, kwenye social media, umeniongelea vibaya. Sasa katika yote uliyoyaongea, ambalo mimi nimetaka leo niliongee ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Ana hayo mengine yote uliyoongea nimeona ni ujinga tu. Mimi siingiage humu kwenye social media kwa sababu tu mtu kaongea basi niingie. Nikiona kuna cha maana hapo naweza nikaongea. Sasa cha maana nilichokiona mimi katika ulioyaongea ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Na hii kukutishia maisha nataka ukanielezee vizuri kwenye sheria. Ukanielezee vizuri nimekutishiaje maisha na uje na ushahidi mzuri. Msione sifa kuchafua wenzenu. Msione sifa kutumia hiyo midomo yenu kuongea watu vibaya. Msiharibie wengine heshima ili nyie muwepo. Hakuna mtu anaweza inuka kwa kumpiga mwenzie. Hakuna mtu anaweza kupanda kwa kumharibia mwenzie. Nkone, Upendo, katika watu siwawazi kwenye kichwa yangu hata kuwafikiria ni wewe. Na kuheshimu tu kama mama, na kuheshimu tu kama mtu mzima, na kuheshimu tu mimi, wewe umri wako na mimi ni tofauti sana. Sasa hebu tuheshimiane tu, tuheshimiane kabisa. Nawaomba na kuomba utanieleza vizuri wapi nilikutishia. Sijaongea na wewe miaka karibia 9, hatujawahi ongea kukutana hivi tukaongea hata kwa simu. Sasa kama ulipanga uniangushe kwa maneno mabaya, unichafue, iwe mwanzo na mwisho.
Mimi nimemuombea Martha Mwaipaja kabla hajawa mwimbaji, hajainuliwa.
Yes.
Na tukio hilo lilifanyika kanisa la Buguruni Mnyamani, ambapo Bishop John Bagenyeka wa pale kanisa la Maisha ya Ushindi, alikuwa ndo alianzia pale Buguruni, na nafikiri hawa watu walikuwa ni washirika wake pia.
Mhm. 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 Mhm.
Huyo Martha pamoja na familia yake yote walikuwa wanashiriki pale.
Mhm. Ndio.
So miaka ile wakati mimi nahudumu pale, Mungu akanisemesha kitu kwa ajili ya Martha akiwa amekaa katikati ya washirika.
Mhm. Ndio. Alikuwa sio mwimbaji by that time.
Kawaida kabisa, kawaida kabisa, hali ya chini kabisa.
Jesus.
Mungu akanisemesha kitu kwake,
Mm.
nikamuita, nikampa ujumbe wake kwamba Mungu mbele ya kanisa.
Mbele ya watu. Asante Yesu.
Mwasha, sijuaji kuongea uongo.
Asante Yesu. Nakujua, nakujua dada Pen.
Yani naongea kilivyokuwa. Nikamwita katika mambo ya roho sasa, nikamuombea na nikampa ujumbe wake kutoka kwa Mungu kwamba Mungu amesikia kilio chake na atakwenda kumuinua.
Jesus. Mm.
Nikamweleza maagizo ambayo anatakiwa afanye, unyenyekevu na kumsubiri Bwana, lakini wakati wake umefika.
Mm. Mm. Unakuja. Mm.
Umefika.
Umefika, okay.
Akatoka pale mbele kanisani Buguruni kwa John Saidi, nikamwombea, alilia sana, nikamkumbatia. Waliokuwepo ni mashahidi, wanajua hilo.
Na kipindi hicho hakuna mambo ya kurekodi, kwa hiyo hatuna evidence ya record.
Ilikuwa ni kwa kawaida.
Yeah. Yeah.
Baada ya pale mimi nikawa nimemaliza, unajua mambo ya Mungu yakija yanakuja hivyo na yanaisha hivyo.
Yes, yeah.
Basi kwa hiyo kwa kifupi ni kama mwanangu kiroho.
Nakuelewa.
Nikirudi kwenye point, yalipotokea ya kutokea, yalipotokea hayo yaliyosikika, mama yake mzazi akanitafuta, akaniomba niongee naye kujua ni nini
Yes. Kati ya yeye na dada yake. Yes. Alikutafuta. Mm.
kilichomtokea.
Mm.
Lakini pia mama yake mzazi akaniomba niongee naye baada ya kujua, yani nitakapokuwa nimeongea naye basi nijaribu hata kuomba naye.
Mm. Ndio.
Ukiacha hapo sasa, mdogo wake akanipigia simu akaniambia hali wanayopitia katika familia na nini na nini, na ukumbuke wote wanakuja kwangu kwa sababu mimi baraka ni kama ilipitia ehe.
Mhm. Mm. Beatrice. Mm. Mm. Kwako. Ndio.
Sasa mimi kabla sijampigia yeye kuongea naye, si kama unanielewa, si kama kuna kitu unajifunza.
Nakuelewa vizuri sana. Yaani deep than you know. Mhm. Kabla hujampigia mama amekuongea na dada akakupigia.
Mama kaongea, mama ameongea, niongee.
Yes.
Dada ameongea, mdogo wake ameongea, anasema naomba utusaidie kuongea na dada, kuna moja mbili tatu, kama hivi tu unavyoweza kunipigia wewe simu.
Uongee. Yes. Yeah. Kabisa.
Kabla sija, yani nimesema kwamba leo nitaongea naye kesho labda.
Nitamuongea naye labda kesho. Yeah.
Mdogo mtu sijui kilitokea nini, akampigia simu dada yake akamwambia Upendo anataka kuongea na wewe.
Oh my God.
Mama Upendo anataka kuongea na wewe.
Mhm.
Kwa kabla hata sijapiga simu,
Mm.
Martha akanipigia simu
Aha.
akaniambia, shikamo. Halo, shikamo.
Marahaba.
Mi Martha hapa, nimesikia una ujumbe wangu.
My God. Okay.
Nimesikia una ujumbe wangu, unataka kuongea sijui na mimi, sijui unataka kuongea na mimi. Nakusikiliza.
Oh. Yeah.
Kama nimeongeza neno, Mungu anihukumu hapa.
Mungu
Nikamwambia nitaka kuongea na wewe kweli. Maana kuna vitu niliongea na mama na dada pia akaniambia, mdogo wako pia akaniambia, nikasema ni vizuri tuongee. Akaniambia hivi, Wewe unataka kuniambia nini?
Oh my God. Nakuelewa. Yeah.
Mama yangu mwenyewe hawezi kuniambia kitu. Mama yangu mwenyewe, wazazi wangu mwenyewe wamenishindwa. Wewe utaniambia nini wewe? Maanake hivi ninavyokuambia ndio alivyokuwa ananifokea kwenye simu.
Hapo ni kwenye simu. Yeah.
Ananifokea.
Yeah.
Akanifokea na akaniambia wewe unaendelea kunifuatilia, wewe endelea tu kunifuatilia fuatilia. Sijui kama unaelewa.
Na huyu ni Mungu alikutumia wewe kama chombo kuona alichokibeba. Then tunaongelea miaka mingi iliyopita.
Waliokuwepo pale kanisani ndio wanaelewa ninachokisema, maana wewe ukuwepo, ila ilikuwa ni kanisani.
Sikuwepo. Sawa.
Wewe endelea tu kunifuatilia fuatilia, wewe utanijua mimi ni nani, nitakupoteza wewe. Hey, unijui wewe.
Alikuwa anaongea labda kwa hasira, maskini.
Mi sijui alikuwa amekasirika nini, sielewi. Lakini kwa kifupi nilipata kichambo kilichotakata.
Alafu wote
Sijafikisha ujumbe, nikamwambia basi sawa, samahani. Usinifuatilie kabisa, wewe achana na maisha yangu kabisa. Wazazi wangu wenyewe wamenishindwa, wewe utaniweza? Na kuuliza wewe utaniweza? Akanifokea kabisa.